Niache nionge, ni wengi walisema hautoweza, hautoweza kufika mbali.
Kitabu ni Matendo ya Mitume sura ya 7. Matendo ya Mitume sura ya 7 mstari wa 8 hadi wa 10. Matendo ya Mitume.
Mstari wa 8 mpaka wa 10 nitasoma kwa jina la Yesu.
Amina.
Akampa agano la tohara.
Ndiyo.
Basi Ibrahimu akamzaa Isaka, akamtahiri siku ya 8.
Ndiyo.
Isaka akamzaa Yakobo.
Ndiyo.
Yakobo akawazaa wale 12 wazee wetu.
Ndiyo. Amina.
Wale wazee wetu wakimwonea wivu
Wale wazee wetu wakimwonea wivu nani?
Yusufu wakamuuza aende Misri.
Endelea mbele. Wakamuuza aende wapi? Misri. Ndiyo.
Mungu akawa pamoja naye,
Mungu akawa pamoja naye,
akamtoa katika dhiki zake zote,
akamtoa katika dhiki zake zote,
akampa fadhili na hekima mbele ya Farao
akampa fadhili na hekima mbele ya Farao mfalme wa Misri,
mfalme wa Misri, naye akamfanya awe mtawala juu yake,
naye akamfanya awe mtawala juu yake.
juu ya nyumba yake yote.
Yes. Natosha. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Mungu akusaidie. Roho Mtakatifu ni mwaminifu. Ni mwaminifu na Mungu tuko naye. Ili uthibitishe Mungu tuko naye, utaelewa kile mlichokuwa mnajifunza hapa na kile ambacho kinaendelea ni kile kile, utofauti namna ya uwakilishaji. Lakini Bwana leo ametaka tupate ujumbe kupitia Yusufu. Haleluya.
Amen.
Ujumbe kupitia nani?
Yusufu.
Nimemsikia Yusufu akihubiriwa hapa, lakini sijagairi kwa sababu ni Bwana.
Amina.
Kila mtu atahubiri kwa engo yake. Kile Mungu alichoniambia nikahubiri ndio hiki, na kile ambacho nimekikuta ni tayari Mungu anathibitisha ujumbe huu nimepewa naye. Alipitia wazazi wako wewe uzaliwe, na uzaliwe kwa misheni kamili. Duniani hivi sasa wako waliotimiza misheni zao na wameondoka. Wako ambao bado hawajatimiza misheni zao, ni mimi na wewe. Ndio maana tupo mpaka leo. Tupo kwa sababu misheni ambayo Mungu alinipa haijatimia. Misheni ambayo Mungu alikupa haijatimia. Na wa kuitimiza misheni hiyo ni wewe. Na wa kuitimiza misheni yangu ni mimi. Haleluya. Mungu amekwisha achilia ramani. Mungu amekwisha kuachilia ramani ya misheni. Kila mmoja yuko duniani kwa misheni fulani. Mtumishi anasema hivi, licha ya kuwa wako watu waliosahau misheni yao, wamesahau misheni zao. Anabaki kwa mwalimu wa shule ya msingi, amesahau kwamba kuna misheni inamtaka awe zaidi ya mwalimu. Amen. Na hata akisikia ndani yake inazungumza, hataki kuifuata. Anasema tu mimi ni mwalimu. Kuna mwingine ni mwimbaji, lakini misheni haitaki iishie kwenye uimbaji. Hapo palikuwa ni pa kuanzia, anatakiwa aende mbali zaidi. Akisema mimi naishia kwenye uimbaji, misheni yake haijakamilika. Haleluya. Na ndio maana watu wengi wanasema kuzaliwa kwangu ni kusudi la Mungu. Ni wananena sahihi, kuzaliwa kwako ni kusudi la Mungu kwa misheni maalum. Haleluya. Kuzaliwa kwako ni msindikizaji wa wengine. Haujazaliwa ukawe msindikizaji wa makundi ya watu. Haujazaliwa ukaishi maisha yako kwa kutegemea wengine mwanzo mwisho. Umezaliwa ili mtegemeane. Wakutegemee kwa eneo fulani, uwategemee kwa eneo fulani. Kwa eneo wanalokutegemea ndo special wako wewe kuonekana. Kwa eneo utakalotegemea wewe ndo special wako ulipo, ndo mission yako ilipo. Alizaliwa kwa mission kamili. Wakati anakuwa kwa kimo, alionekana tu kwa huyu si wa kawaida, Anawahadisia ndugu zake, yeye akiamini na wahadisia wa ndugu ni ndugu zangu, hawawezi kunizuru, ni ndugu zangu, hawawezi kunionea wivu. Akawa ni mwepesi, akawa na moyo mweupe wa kuhadisia kila anachokiona. Anawaambia maono anayoonyeshwa na Bwana, lakini asijue kwamba hawa watu watawaka roho ya wivu, wataingiliwa na roho ya tamaa, wataingiliwa na roho ya ubaya. Yeye akajua ni ndugu zangu, nimezaliwa nao baba mmoja, hawa ni damu yangu, hawa ni mifupa yangu. Akijua hilo, kama ambavyo wengi leo wanajua hivyo, kwao wamezaliwa 10, wamezaliwa 16, anajua hata kuinuliwa kwake wale hawana shida. Sikiliza my friend, kuzaliwa kwako si tatizo. Tatizo umezaliwa unaenda wapi?
Amen.
Wakiona unakokwenda, kama wakiona ni kwa hovyo hovyo, hawatawaka roho ya wivu juu yako, hawataweka chuki juu yako, hata hawataweka makasiriko juu yako. Lakini wakiona ya kwamba maono ulionayo yanaenda kuwafanya waonekane wadogo wao, alafu wewe ni mkubwa, hawatakubaliana. Roho ya tamaa wataanza kuwaka wivu ndani yao. Wakichungulia wakaona ya kwamba uendako ni kuzuri zaidi, hao hao wa damu yako, hao hao jamaa zako, lakini zaidi zaidi wanaoweza kuleta upingamizi mkubwa na kukuangusha kabisa ni ndugu, ni ndugu uliozaliwa nao damu moja, wengine tumbo moja. Yusufu hakuuzwa na watu baki, aliuzwa na watu wa damu yake waliozaliwa na baba mmoja, wote pamoja, wote ni wana wa Yakobo. Lakini angalia, walipoona anawaambia habari za maono yao, walichokifanya ni kumwonea wivu. Wakawa wanamuasia wampoteze. Walipoona tukimpoteza tutadaiwa, damu yake itatudai, wakaona wamuuze utumwani. Walipoona watu wa fulani wananunua watumwa, wakanunua, wakamuuza aende kuwa mtumwa Misri. Wasijue kusudi la Mungu. Mtu mwenye misheni ya Mungu huwezi ukamzuia kwa namna yoyote, huwezi ukamzuia kwa namna yoyote, huwezi kumzuia kwa kizuizi chochote. Lazima atapenya, lazima atapenya, lazima atapenya. Huwezi kumzuia aliyekusudiwa na Bwana, huwezi kumzuia aliyebarikiwa na Bwana, huwezi kumzuia anayelifuata kusudi la Mungu. Sikiliza nikwambie, wote tumezaliwa, tofauti yetu, wewe umezaliwa haufuati kusudi la Mungu, lakini kuna aliyezaliwa anamsikiliza Mungu na anafuata kusudi la Mungu. Huyo utake usitake, uzuie usizuie, atafanikiwa kwenye maisha yake, atafanikiwa kwenye maisha yake, atafanikiwa. Upende usipende, utake usitake, wewe ni nani? Bwana amesema ndio, wewe huwezi kusema hapana. Hata ukisema no, Mungu atasema yes, yes, atafanikiwa tu. Duniani tumejaa watu wa ajabu sana, wamesahau kusudi la Mungu. Unaanza kulia, nyamaza, usilie. Nipo kwa ajili ya kukuambia Mtanzania, nyamaza, usilie. Unaowalilia wana majibu ya mafanikio yako. Mwenye majibu ya uendako ni Mungu, anayejua uendako ni Mungu. Na ujue kabisa kuzaliwa kwako si kwa bahati mbaya. Kama kuzaliwa kwako si kwa bahati mbaya. Haijalishi unapita kwenye dhiki kama Yusufu, Bwana atakuokoa kwenye dhiki. Haijalishi unapita kwenye mapito mazito, Bwana atakuokoa kwenye mapito. Haijalishi muda ndani mwako hamkutamanishi kukaa, Bwana atakusaidia ukae kwa utulivu. Wewe mtumaini Mungu tu, mtumaini Mungu, usikate Sogea, itateguka inavyosogea. Kwa nini? Kwa sababu Bwana amekutaka uzaliwe kwa kusudi lake. Lazima kusudi lake litimie, lazima kusudi lake litimie. Sikiliza mwana wa Mungu, mimi kauli yangu ambayo Mungu amenipa, nasema wewe si wao. Wao tofauti ipo kubwa sana. Hata akili yako iko tofauti na wao, hata mwenendo wako uko tofauti na wao. Wewe si sawa yao, wewe ni tofauti yao, wewe si sawa kama wao. Wewe ni mtu mwingine wa viwango vingine, wa utukufu mwingine, na Bwana aliyekuumba ameachilia utukufu juu yako. Mtu mmoja aseme amen. Bwana aliyekuumba ameachilia utukufu juu yako. Hivyo usivunjike moyo kwa vikwazo unavyokutana navyo, usikate tamaa kwa vikwazo unavyokutana navyo. Hata Yusufu alipitia hayo na ya kuuzwa utumwani. Sembuse unakutana nayo, yeye aliuzwa na ndugu zake, lakini hakurudi nyuma. Mungu akawa pamoja naye. Na wewe usijali, Mungu yupo pamoja na wewe. Haijalishi mazingira ulionayo, lakini Mungu yupo pamoja na wewe. Haijalishi umezaliwa kwenu ni wangapi. Yusufu ni mwanzo kabisa, anaonyesha wazi amekutana na watu wamekwisha kuzaliwa kabla yake. Kwa baba yake alikuwa ni mtu ambaye si wa kwanza wala wa pili wala wa tatu wala wa nne, alikuwa mtu wa nane kwa hesabu yangu. Bwana pewe sifa. 9. Bwana pewe sifa. Huyo ndo Yusufu. Nafasi iko hapo ya 8 9 hivi. Sasa kwenye 9 9 hapo. Ni mtu wa 9 kuzaliwa. Mimi nasema alama hiyo ni safina, ni safina. Alama hiyo ni safina, ni mwana wa safina. Kazaliwa majira ya safina, kazaliwa majira ya safina, kazaliwa majira ya alama ya karama 9 za Mungu. Huwezi ukampinga aliyezaliwa kwenye namba ya karama 9. Huwezi ukampinga aliyezaliwa kwenye roho 7. Huwezi ukampinga aliyezaliwa kwenye namba 7, kwenye namba 5. Huwezi ukampinga mwanangu. Wanapopigana vita hawapigani wenyewe, wanaye Mungu anawapigania. Wanapopigana vita hawapigani peke yao, wanaye Mungu anayewapigania. Mtu mmoja anayenielewa aseme amen kubwa. Bwana pewe sifa. Sikiliza nikueleze, pamoja na vita tunazozipitia, pamoja na dhiki unayokumbana nayo, na kuambia hautakufa katika dhiki. Mungu atakusaidia, utatoka salama. Pamoja na aibu waliokuandalia, hautakufa kwenye aibu mwanangu. Mungu atakutoa kwenye aibu, atakufisha heshima hiyo, wapende wasipende. Mungu aliye hai atakufisha heshima. Mungu aliye hai atakufisha heshima. Watake wasitake, wapende wasipende, ukimtumaini Bwana atakuvika heshima yake. Akimtumaini Yesu atakuvika ujira wake. Hivyo anasema usiogope, usiogope, usiogope mitego yao, usiogope hila zao, usiogope maneno yao, usiogope. Hautaishia kwenye maneno yao, utaenda mbali kuliko maneno yao, utafanikiwa kinyume na maneno yao, utainuliwa kinyume na maneno yao. Wewe ni mtu mwingine.